Kama watu ambao tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, tuna uwezo wa kuyasemesha mapambazuko yetu, tuna uwezo wa kuamuru mapambazuko yetu, tuna uwezo wa kutamka vitu ndani ya mapambazuko, ili kwamba Mungu ambaye ametuumba kwa sura na mfano wake aweze kutumia vinywa vyetu na tuweze kupokea hazina zetu ambazo zimefichwa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Tumwangalie mtumishi wa Mungu Ayubu 38 mstari wa 12 na wa 13. Neno la Mungu linasema, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake, yapate kuishika miisho ya nchi, waovu wakung'utwe mbali nayo. Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Hajasema siku yako, anasema umeamuru, umeamuru asubuhi tangu siku zako. Kwa maana ya kwamba tangu tulipopata neema na ufahamu wa kumjua Kristo, tulitakiwa tuanze kuamuru siku zetu, tuanze kuandaa siku zetu. Bwana Yesu asifiwe. Umeamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza. Tulitakiwa tuamuru kuanzia siku tulipomjua Kristo. Na siku zozote tunapokuwa tunaandaa siku zetu, tunapokuwa tunasema na siku zetu, yamkini kuna namna ambavyo mtu umejiwekea matarajio ya kuomba kila baada ya muda fulani, kila lisaa fulani, kila siku fulani. Muda ule ambao umeuandaa kwa ajili ya kusema na Mungu, muda ule ambao umeuandaa kwa ajili ya kuomba, ni siku ambazo umeziandaa kwenye maisha yako, ni siku ambazo umeziandaa kwenye njia yako ya kumtafuta Mungu. Na ndio maana Ayubu akati anasemezana na Mungu, Mungu alikuwa anamuuliza Ayubu, je, umeamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Tangu Ayubu alipoanza kumjua Mungu, alianza kuamuru siku zake, alianza kusemesha siku zake. Lakini akasema bii yake akasema, umeyajulisha mapambazuko mahali pake. Kwa hiyo kuna kuamuru asubuhi yako, lakini kuna kujulisha mapambazuko yako mahali pake. Na mapambazuko yanapokaa mahali pake, ni dhahiri ya kwamba vile vitu ambavyo tulipaswa kutembea navyo tutaenda kutembea navyo, kwa sababu adui hawezi kutuvuruga mahali ambapo tumeandaa mapambazuko yetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ndio maana Mungu akamuuliza Ayubu, je, umeamuru siku zako? Umeamuru asubuhi yako tangu siku zako zilipoanza? Na je, umeyajulisha mapambazuko mahali pake? Kumbe mapambazuko yanapaswa kujulishwa. Kumbe mapambazuko yanapaswa kusemeshwa. Kumbe mapambazuko yanapaswa kuandaliwa. Ikiwa kwamba tunaandaa siku zetu ili kwamba Mungu aendelee kutusaidia, lakini hata na mapambazuko yetu ambayo ni mwanzo wa vitu, ambayo ni nuru inayotokeza wakati ule tunapoanza, tunapaswa pia kuyaandaa, tunapaswa pia kuyasemesha, tunapaswa pia kuyajulisha mahali pa kukaa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ndiyo maana tukiangalia jinsi gani ambavyo tunatenga muda kwa ajili ya kumtafuta Mungu, tunatakiwa pia kuandaa baraka zetu pale zinapoonyesha dalili ya kutokeza, tunapoonyesha kwamba kuna kitu kinaenda kutokeza mwezi wa kwanza au mwezi wa pili au mwezi wa tatu, ni lazima tuanze kuyaombea hayo mapambazuko, maana ni kitu kinachoenda kutokeza, ni kitu kinachoenda kuzaliwa kipya kwetu. Yamkini kuna baraka ambayo imeandaliwa mwezi wa pili, tunatakiwa kwenda kuipokea. Kabla hujaipokea, anza kuendelea kuiombea, maana ndiyo mapambazuko yako. Adui asiweze kuyavuruga, adui asiweze kuyaharibu, adui asiweze kuweka ukuta wa kuzuia kile kitu kisizaliwe kwetu kwa wakati ule ambao Mungu ameukusudia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama hakuna mapambazuko, hakika hakuna Mungu. Kama hakuna mapambazuko, hatuwezi kuona nuru ya Mungu, hatuwezi kuona zile baraka zetu. Kwa hiyo ni lazima tuyaandae mapambazuko yetu, tuyasemeshe mapambazuko, tusemeshe mwanzo wa vile vitu vinavyotaka kutokeza kwetu, tusemeshe ile nuru ambayo Mungu amekusudia itembee na sisi, tuiandae. Maana wakati ambao adui hufanya kazi ni pale ambapo anaona kuna matarajio ya kitu, kuna mapambazuko kwenye jamii fulani, kuna mapambazuko kwenye shirika fulani, kuna mapambazuko kwenye taasisi fulani. Adui anaanza kutengeneza hali ya kuweka giza ili kuzuia yale mapambazuko yasitokeze. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hebu tumuone mtumishi wa Mungu tena, Ayubu mlango ule wa 3 mstari wa 9. Ayubu mlango wa 3 mstari ule wa 9, tuone jinsi ambavyo Mungu anatusemesha tena pale kwa habari ya mapambazuko. Tumwangalie Ayubu. Ayubu mlango wa 3 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, nyota za mapambazuko yake na ziwe giza, na utafute mwanga lakini usiupate.
Wala usiyaone makope ya asubuhi. Nitarudia tena, nyota za mapambazuko yake na ziwe giza, na utafute mwanga lakini usiupate, wala usiyaone makope ya asubuhi. Hapa ni mtumishi wa Mungu Ayubu alikuwa akilaani siku yake alipozaliwa, alikuwa akiitamkia mambo magumu. Lakini tunaona jinsi gani ambavyo kwenye mstari huu wa 9 anasema kwa habari ya nyota za mapambazuko, anazilaani nyota za mapambazuko ziwe giza. Anapotamka, anapopita mahali pagumu, au mtu yeyote anapopita mahali pagumu, ni rahisi kinywa kunena, ni rahisi kinywa kutamka, ni rahisi kinywa kulaani, ni rahisi kinywa kutamka vitu ambavyo ni vigumu, na vile vitu vinakuwa ni sababu ya kuzuia asifike kwenye yale mafanikio ambayo Mungu amekusudia afike. Na ndio maana mapito ya Ayubu akati anapita kwenye changamoto nyingi, tunaona kwenye mlango huu wa 3 alikuwa akilaani siku yake, alikuwa akisemeshana na Mungu, akilaani siku yake ya kuzaliwa, akisema nyota za mapambazuko za hiyo siku na ziwe giza, lakini akasema na autafute mwanga lakini asiupate. Alikuwa akiyasemesha mapambazuko. Kwa hiyo mapambazuko ni ya muhimu kuyasemesha, ni mapambazuko ni ya muhimu kuyaambia vitu ili kwamba yaweze kuachilia baraka, yaweze kuachilia nuru. Na hapa alipokuwa akilaani mapambazuko yake akisema yawe giza, ina maana kwamba njia zake zote zisiwe na mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wala usiyaone makope ya asubuhi. Alikuwa akiendelea kuilaani Mungu. Unayenitazama, unayenifuatilia, wakati wa changamoto, wakati wa vita, wakati wa mahali pagumu unapita, ndipo mahali ambapo tunapaswa kulinda sana maneno ya vinywa vyetu, tusije tukaruhusu adui akatufunga au akatuzuia akatuchelewesha kupitia vinywa vyetu. Tunaona Ayubu alikuwa akitamka kwa maneno ya kinywa chake, lakini alikuwa akitamka maneno magumu ambayo ndani ya moyo wake yalikuwa na uwezo mkubwa sana wa adui kuyashikilia na kuzuia hatima yake na kuzuia kesho yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mtu anapopita katika mazingira magumu, ni wakati wa usiku wake, ni wakati wa mahali pake ambapo anapaswa kutamka yaliyo mema, na pale anapotamka yaliyo mabaya, yaliyo magumu, ndipo ambapo adui anapata mlango, ndipo ambapo adui anapata nafasi. Anafunga yale mapambazuko, anafunga zile nuru ambazo zilikusudiwa kupita kwake, anafunga zile hatua ambazo zilitakiwa kuonekana kwake. Kwa hiyo wakati wa vita, wakati wa changamoto, ni wakati wa usiku, ni wakati wa giza nene. Wakati wa giza nene hatuwezi kupita katikati ya msitu. Wakati wa giza nene hatuwezi kupita wenyewe pasipokuwa na msaada. Wakati wa giza nene hatuwezi kuona kwamba kuna mahali tunaweza tukapata nuru. Matarajio yanakuwa yameondoka kabisa, matumaini yanakuwa yameondoka kabisa, na ndipo ambapo adui hutumia vinywa vyetu kwa ajili ya kuyatamka yaliyo magumu, kwa ajili ya kutamka yaliyo ya kufedhehesha. Na ndiyo maana tunaona ni lazima tuyasemeshe mapambazuko, ni lazima tuseme na nuru ambayo inatakiwa kutokeza kwetu, ambayo tayari tulishaona kwamba kuna dalili au bado hatujaona, lakini ni lazima tuseme na mapambazuko, ni lazima tuyaambie mapambazuko yetu, Mungu akapate kusimama katikati yake. Lakini ile nuru ambayo Mungu amekusudia itembee na sisi mwaka 2025 iweze kung'aa, iweze kustawi, iweze kuongezeka kwetu kuanzia mwezi wa pili mpaka mwezi wa 12, ile nuru ya Bwana iende na sisi. Na ndio maana akasema ya kwamba iwe nuru ikawa nuru. Na sisi kwa kinywa cha Bwana tunaweza kutamka iwe nuru ikawe nuru. Tutamke mapambazuko yetu, tuseme nuru ikaonekane tena kwenye nyumba zetu, nuru ionekane kwenye huduma zetu, nuru ionekane kwenye madhabahu zetu, nuru ionekane kwenye kazi zetu. Maana tunapotembea kinyume na nuru ya Mungu, tunapotembea kinyume na mapambazuko ambayo Mungu ameruhusu tutembee nayo, ni dhahiri ya kwamba tunabaki gizani, tunatembea gizani. Na ndio maana tunakuta wengi tunalia mwaka hata mwaka, hatuoni upenyo, hatuoni kufanikiwa, hatuoni kutoka, kwa sababu tumekaa katika hali ya giza, tumekaa katika hali ya ukiwa, tumekaa katika hali ya kutokutambua ya kwamba mapambazuko yanaweza yakaharibiwa. Hebu tuangalie kile kitabu cha Samueli mlango wa 14, jinsi ambavyo wakati wa usiku ndio wakati ambao adui anapanda, adui anafanya uharibifu. Wakati wa usiku, usiku ambao ni jaribu, usiku ambao ni tatizo, usiku ambao ni changamoto unayokutana nayo, ulionayo sasa, yamkini ni kwenye ndoa, yamkini ni kwa watoto, yamkini ni kazini, yamkini ni biashara. Ile changamoto ulionayo ni usiku wako. Ni lazima tuombe mapambazuko yatokeze. Bwana Yesu asifiwe.
Tuangalie kitabu cha Samueli wa kwanza mlango ule wa 14 mstari wa 36. Neno la Mungu linasema, kisha Sauli akasema, haya na tushuke kuwafuata Wafilisti wakati wa usiku na kuwateka nyara hata mapambazuko, wala tusiwaache hata mmoja wao. Nao wakamjibu, fanya yoyote uyaonayo kuwa ni mema. Ndipo yule kuhani akasema, na tumkaribie Mungu hapa. Nachotaka tutazame wakati huu, mtu wa Mungu unayenitazama na unayenisikiliza, nachotaka tukiangalia ni pale ambapo Sauli alikuwa akisema, na tushuke kuwafuatia Wafilisti, tushuke kuwafuatia Wafilisti wakati wa usiku, wakati wa usiku, wakati ambapo unajaribu, wakati ambapo changamoto imekuwa nzito, wakati ambapo unaangalia kushoto na kulia, hakuna rafiki, hakuna ndugu, hakuna msaada wowote, ndio wakati ambapo unafuatiwa, ndio wakati ambapo adui anatamani akumalize, adui anatamani aondoe maisha yako duniani. Ule wakati ambapo huoni tumaini, huoni njia, ni wakati ambao unapaswa kukaa kwa Mungu sana, ili kwamba uione asubuhi yako, ili kwamba uione nuru yako, ili kwamba uone mapambazuko yako. Hapa tunaona Sauli alikuwa akiongea na watu wake akiwaambia, na tuwafuatie Wafilisti wakati wa usiku, tuwafuatie hata mapambazuko. Kwa maana ya kwamba anachowinda pale huyu Sauli kwamba wale Wafilisti wafuatiwe usiku, lakini hata panapopambazuka wasione tumaini, wasione msaada. Wao wameshawezwa, wao wameshafungwa, wao wameshakamatwa, wao wameshaharibiwa. Kwa hiyo ni lazima tuombe wakati wa vita, wakati wa usiku wetu. Inawezekana tangu tulipoingia mwaka 2025 ni mwezi mmoja tu, lakini wako watu tayari wameingia kwenye usiku, wako watu tayari ambao wanalalamika, wako watu ambao tayari wanalia, wana uchungu ndani ya mioyo yao, kwa maana ya kwamba usiku umetawala. Na wakati huu usiku umetawala, ndipo ambapo adui anapanga apite kwa ajili ya kuwafuatia, apite kwa ajili ya kufanya mabaya kwao hata mapambazuko, ili kwamba yale mapambazuko yanapotokea yasiweze kuonekana katika mazingira ya faida, bali yakaonekane katika mazingira ya mateso na uchungu zaidi na zaidi. Kwa hiyo mtu wa Mungu unayenifuatia, hebu usimame kwa Mungu, tuombee mapambazuko yetu, tuombee nuru yetu. Neno la Mungu linasema nuru itang'aa gizani, nalo giza halitaiweza. Kwa hiyo unapoyasemesha mapambazuko, unapoisemesha nuru yako, ni dhahiri ya kwamba giza halitaweza kukaa, mateso hayataweza kukaa, uchungu, huzuni hautaweza kukaa, roho za kuonewa, kudhalilishwa hazitaweza kukaa, kwa sababu nuru imetawala, mapambazuko yameonekana, na baraka zako unazozitarajia kuziendea utaziishi, utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sasa tukaangalie mistari michache kwa ajili ya kutangaza nuru zetu, kwa ajili ya kutangaza nuru zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu kile cha Zaburi ya 56. Zaburi ya 56 mstari ule wa 13. Neno la Mungu linasema, maana umeniponya nafsi yangu na mauti. Je, hukuizuia miguu yangu isianguke, ili nienende mbele za Mungu katika nuru ya walio hai? Maana umeniponya nafsi yangu na mauti. Je, hukuizuia miguu yangu isianguke, ili nienende mbele za Mungu katika nuru ya walio hai? Kumbe nuru inapokuwa kwenye maisha ya mtu, mapambazuko ya mtu yanapotokeza, uhai unakuwepo, uhai unaonekana. Kama hakuna nuru, hakuna uhai. Utaona mtu anatembea lakini hana uhai nafsini mwake, hana amani nafsini mwake, roho ya uchungu imetawala, roho ya huzuni imetawala. Lakini uhai unapokuwa mahali, unaona changamko la moyo, unaona furaha ya moyo, unaiona amani ya moyo. Sasa tunapoenda kutangaza nuru kwenye njia zetu, kwenye mapambazuko yetu yaendelee kuonekana, ni lazima tuhakikishe ya kwamba tunamwambia Bwana akapate kuachilia mapambazuko, na mapambazuko yetu yasizuiliwe na adui asiweze kututangulia tena, kwa sababu anapotangulia ndipo anaachilia mauti, ndipo anaachilia magonjwa, ndipo anaachilia aibu, ndipo anaachilia fedhea. Lakini mapambazuko yanapotokeza, hakuna mauti, hakuna magonjwa, hakuna kulia, hakuna kukata tamaa.
Hakuna kurudi nyuma. Hata kama unauona mlima ule pale ni mzito, lakini mbele kuna mapambazuko, lakini mbele kuna tumaini, lakini mbele kuna amani, lakini mbele kuna uhai, lakini mbele kuna nguvu ambazo Mungu amezikusudia kwa ajili yako. Kwa hiyo ni lazima tuyaamuru mapambazuko yetu, ni lazima tuombe nuru yetu ipate kung'aa kwenye maisha yetu katika mwaka 2025. Lakini tuangalie tena kitabu kile cha Mithali. Tuangalie kitabu cha Mithali mlango wa 4 mstari wa 18 na wa 19. Mithali mlango wa 4 mstari wa 18 na wa 19. Neno la Mungu linasema, bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Njia ya waovu ni kama giza, hawajui ni kitu gani kiwakwazacho. Narudia tena, bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Njia ya waovu ni kama giza, hawajui kitu gani kiwakwazacho. Kwa hiyo unapojikuta unatembea katikati ya usiku, haujui utakutana na kitu gani, hatujui tutakutana na mlima gani, hatujui tutakutana na mnyama gani ambaye ana hasira kali aweze kuturarua. Njia ya waovu imefananishwa na giza. Njia ya waovu imefananishwa na giza ambalo hatujui mbele ni kitu gani kinachotukwaza, hatujui mbele ni kitu gani kinachotuzuia. Lakini akasema ya kwamba njia ya wenye haki ni kama nuru yenye kung'aa, ni kama nuru yenye kustawi, ni kama nuru yenye kuzidisha, tena inang'aa hata mchana mkamilifu. Kwa hiyo nuru inapotangulia inakutambulisha, inakuangazisha, inakufanya uonekane kila unapokwenda, inasababisha hata kile ambacho kimefichwa gizani kiweze kuonekana, kwa sababu nuru inakaa, inaondoa giza, na giza haliwezi kukaa katikati ya nuru. Acha tukatamke kwa habari ya nuru. Omba mapambazuko yako, omba juu ya nuru yako, omba juu ya kile ambacho unatarajia kukiendea, kwa sababu tusipoomba mapambazuko yetu yasizuiliwe, yasiharibiwe kwenye ulimwengu wa roho njiani, ni dhahiri ya kwamba tutakwama. Mwaka 2025 si mwaka wa kuzubaa, sio mwaka wa kulala, sio mwaka wa kuchelewa. Haijalishi maadui wameandaa nini, haijalishi maadui wametengeneza nini, haijalishi maadui wana mipango gani, haijalishi maadui wamekusudia nini, lakini tunapoenda kutangaza mapambazuko yetu yakapate kung'aa, yakapate kustawi, yakapate kuangaza vile vilivyoko sirini, ni dhahiri ya kwamba tutamiliki, ni dhahiri ya kwamba tutatawala. Acha adui abaki akishangaa akisema ya kwamba nimemweza. Anashangaa umevuka, anashangaa umeshinda, anashangaa umetoka mahali alipokufungia, anashangaa umetoka mahali ambapo alikutamkia maneno magumu, anashangaa unakwenda viwango vingine. Acha tukatangaze habari ya nuru yetu katika mwaka 2025. Tumalizie na kitabu kile cha Mithali mlango wa 13 mstari ule wa 9. Mithali 13 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, nuru ya mwenye haki yang'aa sana, bali taa ya mtu mbaya itazimika. Nuru ya mwenye haki itang'aa sana, itang'aa sana, Nuru ya mwenye haki itang'aa sana, bali taa ya mtu mbaya itazimika. Sasa tunapotamka nuru, tunapotamka juu ya mapambazuko, tunapoziombea mapambazuko yetu, tunapoombea nuru ikang'ae kwenye njia zetu, anasema tutang'aa sana, tutaenda sana, tutafanikiwa sana, tutastawi sana, tutakwenda viwango vikubwa sana, lakini taa ya mtu mbaya itazimika. Acha taa za maadui zetu, acha taa za waganga zikazimike, acha taa za watu wabaya wanaotuwazia mabaya zikazimike. Tangaza mapambazuko yako, ombea mapambazuko yako, sema na mapambazuko yako, kama jinsi Mungu alivyomwambia Ayubu. Je, umeisemesha siku zako tangu siku zilipoanza? Umesemesha asubuhi yako? Umeandaa mapambazuko yako? Ni lazima tuyaandae mapambazuko yetu tangu tunapouanza mwaka, tangu tunapoendelea na mwaka, tuyasemeshe mapambazuko, ili kwamba giza lisikae, ili kwamba mabaya yasikae mbele yetu, ila nuru ya Kristo Yesu iende pamoja nasi. Nikukaribishe mtu wa Mungu tunapoenda kuanza maombi yetu. Karibu tuendelee pamoja, tuombe pamoja, tuachilie nuru, nuru ikapite kwenye familia zetu, nuru ikaangaze kwenye biashara zetu, nuru ikaangaze kwenye nyumba zetu, nuru iangaze kwenye mashamba yetu, nuru iangaze kwenye biashara zetu na kazi zetu, nuru iangaze kwenye ndoa zetu. Nuru inapokuwepo mahali, giza haliwezi kukaa. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana.